Habari watazamaji wa Miwago TZ, natumai wazima wa afya tele. Miwago TZ siku ya leo nina mambo mawili matatu ambayo kama Mtanzania lakini pia kama kijana wa Kitanzania na imani kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2024 na kuenda katika mwaka 2025. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia afya na kuweza kutufikisha mpaka muda huu, na zimebaki siku chache kumaliza huu mwaka 2024. Poleni wote ambao umepata changamoto mbalimbali za kimaisha. Poleni familia, ndugu na jamaa mbalimbali ambao mmewapoteza ndugu zenu wapendwa, watu mbalimbali ambao wametangulia mbele za haki, poleni sana. Miwago TZ kwa siku ya leo ninawaasa vijana na watu mbalimbali kuelekea mwishoni mwa mwaka huu, mwaka wa 2024, tuweze kuwa makini na tuweze kuwa katika hali ya upendo, lakini pia tuweze kujiepusha na makundi ambayo sio mazuri. Ninawashukuru mashabiki mbalimbali ambao wananifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii ambayo napatikana kupitia YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Miwago TZ nawashukuru sana na ninawaomba muweze kuendelea kunifuatilia katika mitandao hiyo ya kijamii ili muweze kuburudika, kuhabarika pamoja na kuweza kujua yale yanayojiri katika mitaa mbalimbali. Miwago TZ nitawaletea kipindi ambacho kitaweza kuelimisha jamii, lakini pia kipindi hicho kitaweza kufanya mahojiano na watu mbalimbali ambao wanajihusisha na masuala mbalimbali ya ujasiriamali, lakini pia masuala ya kiburudani ikiwemo sherehe za siku za kuzaliwa. Miwago TZ inawakaribisha, lakini pia kama una jambo lako unaweza kunijuza ili niweze kuja kulichukua kwa gharama nafuu sana. Miwago TZ inakutakia heri ya mwaka mpya, wewe Mtanzania, lakini pia wewe kijana mwenzangu, pia wazazi, wazee, nawatakia heri ya mwaka mpya. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali katika mitaa. Asante sana kwa kunisikiliza.